Na mtazamaji, Aden Duale amefichua kile ambacho Raila Odinga huenda akafanya iwapo atashinda kwa kupeana mkono na utawala wa sasa unaoongozwa na Ruto. Akijitokeza kwenye JKL ya Mwananchi, katibu wa baraza la mawaziri alidai kuwa Raila Odinga anatumia maandamano kama njia ya kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma. Waziri wa ulinzi alisema Raila Odinga atawatenga washirika wake iwapo atasalimiana na Rais Ruto. Duale alimtaja Raila Odinga kama gwiji wa siasa za ulaghai ambaye atawaacha wale wote waliofanya naye kazi wakati wa onyesho lake. Nikinukuu, "Ni siasa za ulaghai ambazo naendelea kuzizungumzia, na iwapo kushikana mkono kutatokea, ambayo ni mawazo ya mbali, niamini asingebeba mtu yoyote pamoja naye," Duale alisema. Aden Duale alikariri jinsi Raila Odinga alivyoenda na kukutana na Uhuru Kenyatta wakati wa uongozi wake kwa kupeana mkono bila ya vinara wenzake wa NASA Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Nikizidi kunukuu, "Tamaa yangu pekee kwake Raila ni wakati wowote meza ya handshake inapowekwa, yeye ni mwepesi wa kuwasahau watu waliosimama naye. Tuliona alipokutana na Uhuru bila kujua Musyoka, Mudavadi na Wetangula," Duale alisema. Kuthibitisha taarifa hilo, hii hapa ni chapisho kutoka The Star Kenya mtandaoni. Duale said the former prime minister has always used the politics of deceit in his dealings. Naam, unaamini kile Waziri Aden Duale anachosema kuwa cha kweli au la? Nijuze maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.